Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Leo tunajadili katika show ambayo imefanyika KAHAMA. Ni show ambayo ilikuwa inahusu watu wawili au miamba miwili ambayo inatoka pale WCB Wasafi, inamaanisha Rayvanny, Vanny Boy Chui pamoja na Bidada Zuchu. Ni msanii huyu mpya kutoka record label ya WCB Wasafi, na katika show ambayo wameifanya, of course ilikuwa show kubwa sana. Kwanza walianza shule na ikaonekana kwamba wanafunzi wanapenda sana uwepo wa Zuchu na of course walienjoy na walifurahia sana. Katika video ambayo unaiona hapo inaonyesha Zuchu yupo na wanafunzi na wanafunzi wanafurahi sana kuwa na Zuchu. Licha hivyo pia Rayvanny, Vanny Boy pia wanafunzi wanaonyesha mapenzi yao ya dhati kabisa. Maana ni tendency ya wasanii wakifika katika mkoa fulani lazima waende katika shule fulani kuwaburudisha wanafunzi, kwa sababu inaonyesha hali kwamba wanafunzi wanakuwa limited kwenda club, kwenda sehemu za kumbi za starehe, lakini pia wasanii kwenda pale inakuwa ni chachu na hao kuwaona na kuonyesha hali ya kuwajali na kuwapa mawaidha mbalimbali au maonyo na mafundisho mbalimbali ya kuhusu dunia ilivyo. Lakini pia katika show usiku pale KAHAMA, sasa usiku balaa ilikuwa zito sana. Bibi Zuchu alifanyia ngoma zake na of course ilionekana kwamba ana ukubwa kabisa na amefanya kama ni mtu mzoefu kwenye stage, na akasisitiza watu waweze kumsapoti na kumshangilia Diamond Platnumz. Aliwaambia kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anaangalia show kupitia Wasafi TV, yuko live kabisa. Lakini pia amepiga show nzuri sana na show ambayo ilikonga nyoyo kwa mashabiki. Lakini pia uzito mkubwa na ubabe mkubwa ulionyesha dhahiri na Vanny Boy Rayvanny. Huyu ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana katika stage na atabiriki kwamba atakujaje. Lakini sasa siku ambayo ya KAHAMA, Rayvanny alienda na gari aina ya tipa, alafu akapanda kwenye tipa akiwa na watu ambao wameshika majembe, makoleo, fyekeo. Yani anasema kwamba ni watu ambao wanatoka machimbo na alikuwa ameenda nao pale kupiga show, na watu wakutabiri kwamba Rayvanny ataingia hivi. Ni mara yake ya tatu kama sio ya nne kuingia stejini kiaina yake. Nakumbuka kulikuwa na show ambayo ya Wasafi Festival 2018, Rayvanny aliingia na gari kubwa sana. Lakini pia bila kusahau siku ya Simba Day, Rayvanny pia aliingia na gari la zimamoto akiwa na watu, aliingia nayo kwenye stage. Ni ubunifu mkubwa sana, na leo ametuonyesha balaa lingine zito kabisa pale KAHAMA, ambapo siku ya jana ambao walipiga show aliingia na tipa akiwa na washikaji wengi kabisa wakiwa juu, na akafanya show ya kufa mtu, show ya kibabe kabisa. Yani tunamaanisha kwamba ubunifu ndo kitu ambacho kinaongoza credibility au credit katika kazi yoyote ambayo unaifanya, kama ukiwa msanii, ukiwa mcheza mpira, lakini pia ukiwa unafanya kazi yoyote ya kisanaa, inabidi uweke ubunifu. Hata kama kwenye biashara, tengeneza ubunifu kutofautishe wewe na mtu mwingine. Na wapo wanafasihi au watu ambao wamebobea katika swala zima la fasihi, wanasema kwamba fasihi ina base sana katika upande mbili ambazo hizi pande haziwezi zikavunjwa au zikaenda mrama, hii tofauti na hii tofauti, na kuwa zinaenda sambamba kabisa. Sema kuna kitu ambacho kinaitwa fani na maudhui. Sasa katika upande wa fani tunaangalia kwamba ubunifu wa msanii na msanii anajitofautisha vipi yeye na wasanii wengine. Sasa naona Rayvanny Vanny Boy ajitofautisha yeye na wasanii wengine kwa sababu kwanza style ambayo anaingilia stejini, lakini pia akiwa stejini pale jinsi gani ambavyo akiwa anaimba, of course ni utofauti mkubwa sana na wasanii wengine, kwa sababu Rayvanny always anaweza akaenda stejini afu akaambia watu wawashe torch. Huu issue ambayo imesababishwa au imeanzishwa na Rayvanny kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania. Tunaona katika show zake nyingi anawashisha watu simu alafu giza, alafu simu zinawaka, inaonyesha kwamba hali kwamba watu wanarespond vipi katika show ambayo anaifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho anakifanya Rayvanny ni kuwaimbisha mashabiki, yani beat inakatwa, mashabiki wanaimba nyimbo nzima ya Rayvanny. Of course katika stage kibongobongo ambaye anajua kucheza na stage na kucheza na mashabiki, Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB Wasafi Chui anafanya vizuri sana.
Sana sana. Na kama hili unabisha, nenda katika YouTube channel yake, alafu angalia baadhi ya show ambazo anazifanya Rayvanny. Of course ni show fulani hivi zenye uzito, yani heavy weight, wababe wanasema hivyo. Sasa Rayvanny kafanya makubwa sana pale KAHAMA akiwa yeye na mdada Zuchu, and of course baadhi ya watu wanasema kwamba Rayvanny Vanny Boy is unstoppable in Tanzania, na tutambue kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa sana ambaye anatoka Tanzania na East Africa, ni msanii mwenye tuzo ya BET peke yake. Hakuna msanii yoyote ambaye ana tuzo kubwa ya hiyo BET. Mara kadhaa Diamond Platnumz, Alikiba wamekuwa nominated, lakini pia hawakupata fursa ya kuleta hiyo tuzo nyumbani. Lakini pia Rayvanny amepata hivyo. Lakini pia Rayvanny ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye anaweza kuimba Kiingereza alafu akawa ana sound good, akawa ana sound poa kabisa. Lakini pia kama unamkubali Rayvanny Vanny Boy, gonga comment kubwa, alafu gonga like na tena comment kubwa kupitia hapa the title, alafu itakuwa umetisha kinoma noma. Langu jina naitwa Shadi Rome, Mr Confidence 360. Subscribe YouTube channel yetu kwa kwanza kupata habari zetu. See you next time, tukutane hapa hapa.